Ndani yako. Wakati unapofika, nasema hakuna kinachoweza kuzuia. Rapo, wakati ulipowadia, utimilifu wakati ulipofika, tulimpata Yesu. Nasema wakati unakuja, wakati unakuja, wakati unakuja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, wakati wa kudhihirishwa kwa mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya watu, kwa mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya watu. Huenda kwa sasa huna mwelekeo, huenda kwa sasa huoni upenyo wowote, huenda kwa sasa hujulikani. Nasema Mungu anaujua wakati aliokusudia. Mungu anajua kila alichowekeza ndani yako. Anarudi kutafuta talanta, anarudi kutafuta talanta alizowekeza ndani yako. Nasema moto upite leo, moto upite leo, talanta zilizofukiwa, talanta zilizofichwa, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Mungu. Ropo sekerebo robosaka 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 robosaka. Mungu adhihirishe mambo makubwa aliyowekeza ndani yako. Mungu adhihirishe mambo makubwa. Nasema wanakudharau leo, wao wape muda, wape muda, wape muda. Raposaka rababori monda rabasaka ropo sekerebo. Yule Penina alikuwa anamkejeli kila wakati, kila akiamka asubuhi anaenda kumkejeli. Rabasaka robosaka. Mwambie mwenzako, oh, hebu iambie nafsi yako, robosa, vumilia kidogo, vumilia kidogo, vumilia kidogo, wakati wako upo, wokovu wako unakujilia. Neno la Mungu linasema pandeni juu ya mlima Sayuni, kautangazieni Sayuni, waambie Sayuni wokovu wako umekuja, Bwana wako ameinuka. Anasema Mungu wako ameinuka. Usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, anakwenda kukutana na watu wake, anakwenda kukutana na watu wake, anakwenda kukutana na waliokatishwa tamaa, waliokata tamaa. Ropo sekerebo. Nasema inua imani yako, inua imani yako. Hana hakukata tamaa. Sijui alikaa bila mtoto kwa miaka mingapi, lakini hakukata tamaa. Alikuwa anaomba, anaomba mpaka kiongozi wa kanisani akasema umelewa. Akasema kuna vitu wakati mwingine watu wengine hawatakuelewa. Kuna orima shekerebo sakantarabo sakaraba ripo saka. Muujiza wako unahitaji push ya maombi, push ya maombi. Maombi ndio yanayochochea nguvu ya Mungu. Maombi ndio yanayochochea Mungu ainuke na kukutendea muujiza wako katika jina la Yesu. Asante Mungu wa neema, uliyekutana na Hana ukakutane na watoto wako. Baba, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Utukufu wako uonekane, utukufu wako uonekane, ukamfute kila mmoja machozi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu.
Ni Sema na Siku Yako upate baraka zako. Mungu ni mwema, tunaendelea, tunasonga mbele. Bwana anatenda mambo makuu. Kumbuka tunajiandaa na siku moja kunyakuliwa na Bwana. Haleluya. Naingoja hiyo siku kunyakuliwa na Bwana. Haleluya. Glory to God. Mungu ni mwaminifu popote pale ulipo. Endelea na kipindi chetu cha Sema na Siku Yako upate baraka zako. Rimo sandarabatana makosi. Milele nyumbani mwa Bwana nitafurahi kukaa naye. Glory to God. Hallelujah. Atatukaribisha milele nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Rama sakata na mandakos. Jemendele mendele bobokora basi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Nyumbani mwa Bwana milele tutakaa. Glory to God. Kuna watu wanapita mahali pagumu, kuna watu wanapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini nakwambia iko siku ambayo Bwana atatukaribisha nyumbani mwake. Magumu yote, shida zote, mateso yote unayoyapitia yataondoka, yataondoka. Kila jambo unalolipitia ni la muda tu, sifike mahali ukakata tamaa. Hallelujah. Mathayo 11:28 mpaka 30. Mathayo 11 28 mpaka 30. Ndilo neno Bwana ameniambia nikupe asubuhi ya leo. Haleluya. Mathayo 11:28 mpaka 30. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Kama unasikia raha, sema napata raha. Napata raha. Na kwenye message unaweza ukaniandikia napata raha. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Namba yangu ni 0743 60 58 79. Waandika tunapata raha. Namna ya kupata raha ni kuja kwa Yesu. Katika masumbufu, changamoto zozote unazopitia, njoo kwa Yesu. Haleluya. Mzee Mchome anasema napata raha. Njoo kwa Yesu. Rimasaka moko tene mindelipiliantatana masete. Kama unanisikia popote, wewe sema tunapata raha. Iko siri ya kukaa kwa Yesu. Kama una mastresi, bado hujakaa na Yesu. Inawezekana unamsikiliza shetani. Aha, Mrs. James anasema napata raha. Evelyn anapata raha. Joyce anapata raha. Mimi nakwambia napata raha ndani ya Yesu. Mambo ndio hivyo. Mpaka Eva Swai mwanangu anasema napata raha. Frank mtoto anapata raha ndani ya Yesu, ndani ya control room. Mama Linko, aha, nimegundua wengi wamekuja kwa Yesu ili wapate raha. Wili lao tena shala, msigombane njiani, na anapata raha. Sasa usije ukaniambia unapata raha wakati unajifunika na blanketi, unapiga petrol huku na kule, unapata raha sio usingizini, ukija kwa Yesu. Haleluya. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh my God. Nakwambia kumbe inawezekana kupumzika hapa hapa ukiwa duniani. Watu wana rest in peace mpaka wafe, ndio wanafikiri kuna rest in peace. Tunaweza tuka rest in peace tukiwa hapa hapa duniani. Feresi anasema napata raha. Elisifa anapata raha. Napata raha mtumishi wa Bwana. Rimo koshantara masendererita. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh my God. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Nakwambia umeenda kudai madeni yako hayalipwi, njoo kwa Yesu. Oh, Ramasa, unadaiwa kila kona, njoo kwa Yesu. Ramanza na ndorobo setete, kila anayepitia kwenye masumbufu, ni ugonjwa, ni teso, njoo kwa Yesu. Mwambie Yesu nakuja. Le mekikomoko teningalamanta repremesi tututututonomokopoko sekete, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasema Mungu ameona mateso yako. Mungu ameona mahali unapopitia. Mungu ameona changamoto unazokutana nazo. Mungu anajua, ameona. Ndio maana akamtuma mwanawe pekee ili kila mwaminie asipate ramasakata mateso tena, ili kila mwaminie robo sekepe teningalamanda apate pumziko la kweli. Ramando robo setenika lamando rote etenemikikoboko sendededede. Ninyi mnaosumbuka, naongea na watu wanaopita kwenye changamoto, naongea na watu wanaopita mahali pagumu, naongea Na watu waliokutana na vitu vigumu wanashindwa watoke namna gani, wamelemewa. Wengine wamelemewa na familia, wamelemewa na watoto, wamelemewa na mawazo, hajui anatoka vipi kwenye hiyo biashara, kila jambo akigusa aliendi. Njoo ropoko sekepete nika la mandra tata. Kuna mtu anataka kukupumzisha, mwambie Yesu na kutwisha haya mawazo yasije kanipa pressure bure. Wengine wamepata mpaka vidonda vya tumbo, anatafakari tu nitatokaje? Toka leo, mpe Yesu huo mzigo, sema na utua kwako Bwana, yatosha, nimetafuta kila njia sipenyi, leo na utua kwako Bwana. Huu mzigo wa ada na utua kwako Bwana, huu mzigo wa ndoa na utua kwako Bwana. Wengine wameona watoto ni mizigo, nasema utue kwa Yesu. Ripa kasakata, mimi nakwambia ukiamini neno hili nalokuambia leo, ropoko sekete ni zamando otonomoko sekepetete. Wengi wameyabeba, anasema ninateseka sana, ona ninafanya. Nasema usijitwishe, moyo hauwezi ukavibeba vitu vingine. Ndio maana unapasuka, ndio maana unasikia stroke, ndio maana mambo yanakutesa. Mtwishe Yesu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi oramasakatanamana. Nira ni connection, nira ni kitu kinakuunga na kitu kingine. Unahitaji kujiweka nira ya Yesu. Sema leo navunja nira ya mizimu, rapakasakapotototo, navunja nira za wachawi leo, navunja nira za waganga wa kienyeji, navunja nira za washirikina lopoko sekete. Walipokuwa wanakulisha kwenye ndoto ilikuwa ni connection. Wale majini mahaba walipokuja kuzini na wewe ilikuwa ni connection. Nasema leo lazima ivunjike kwa kupakwa mafuta. Asubuhi ya leo kuna upako unapita ndani ya kila nyumba kumtoa mtu na nira, kumtoa mtu na nira, kiunganishi kilichokuunganisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna kiunganishi kimemuunganisha mtu na mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna kimchawi kimekung'ang'ania, kuna kiganga cha kienyeji kimeshikilia hiyo ndoa yako. Rapakamokopotototo, vunja kila nira, kila nira, kila nira iliyokushikilia. Nira ya mateso navunja, nira ya mateso navunja, nira ya mateso navunja, nira ya mateso navunja. Rika moko sokotenika laba ropro moko seketenika la manda ropro boko seketenika la manda. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Rika maka poko seketenika la manda repremeseketenika la manda. Mwambie Yesu, ninavaa nira yako, nataka kujifunza kwako. Oh Baba, ninavaa nira yako Yesu, nataka kujifunza kwako. Laana nyingi zimenitesa, nimekandamizwa na vitu vya kila aina. Leo natoka, leo natoka. Ripromokopoko seketete. Nira ni laana, ni nguvu inayokulazimishia kushindwa, ni nguvu inayokulazimishia kushindwa, ni nguvu inayopiga kelele asifanikiwe, inakurudisha nyuma. Hata kama jambo ni rahisi, lakini unaona unalifanya kwa ugumu sana. Kuna nira imekuunganisha, kuna nira imekushikilia. Rapramakapokosokopotototo, kila nira ivunjike. Nasema kila nira ivunjike. Rapakanokopokote ribo sandaratatana manoro zopromoko shendereta atana magondorobosa zipotanomongosekepetiteneza zapramakotonomokoboshetetetetete rimakapoko sekepete ramakapoko sekepete ramako sekepete. Kuna mizigo inaondoka, nakwambia kuna mizigo inaondoka kwenye hayo mabega yako, mizigo magonjwa, mizigo mateso, rapakanikipekekete. Kila laana iliyoachiliwa kwenye maisha yako, kila maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yako yanatesa hiyo nafsi.
Ropoko sekete nikalanda atenemekikomokosekete. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Nataka nijifunze kwako Yesu. Robo sete, mwambie Mungu wako, mwambie Yesu sahihi, mwambie nataka nijifunze kwako. La pakanika moko sekete ripoko sekete nina, nijifunze kwa Yesu. Alipopita kwenye changamoto alifanyaje? Makatene mekikolobote, akasema sifanyi neno lolote ila lile Baba analolifanya. Alipopita kwenye mateso makali, ripokosoko pokote nindara ta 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 ta, pale Goligota, pale Getsemane, akilia machozi, akitaka wengine wamwombe, lakini wanalala. Oh Baba, akasema kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, lakini Baba mapenzi yako yatimizwe. Repe kikomondarata, nijifunze kwako Yesu, maana na wewe uliwahi kuishi duniani. Nijifunze kwako Yesu. Nira mando robo sekete. Alipokutana na vitisho alisemaje? Hakumwangalia Herode anayemtishia, aliangalia roho iliyoko ndani ya Herode, akasema we mbweha, roho poko sekete, pisha njia, pisha njia, pisha njia. Na masopototo, usimaindi huyo bosi wako, huyo aliyekuzuia. Rapakanikata, dili na roho inayozuia neema yako, dili na roho inayozuia huduma yako. Ripo sototo. Wengi wamemwangalia Herode, wengi wamemwangalia huyo jirani, wakisema ananitesa, anazuia mambo yangu, huyu ndiye mtesi wangu. Hapana, vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hao ndio tunawakamata katika jina la Yesu. Popote walipokushikilia, chochote wanachoking'ang'ania, leme kikomota adana masetete, na wafumua saa hii, na wafumua saa hii, na wafumua saa hii, rika moko sekete odono mosa kapata. Hizo nguvu za giza zinazosababisha upite mahali unapopitia, nokopoko sekete dono moko sekete, jifunze kwa Yesu. Rapa makamoko sekete ramakopoko sekete ramana, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mwambie Mungu, nipe upole na unyenyekevu moyoni, nipe moyo wa kushuka ili unikweze kwa wakati wangu. Lika moko teniza manda rapra makapotetene mendirita zipetenikorobosanda robromokopoko seketenikalamanda repemeseketenikalamanda. Ninataka kupata raha. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wengi wanahangaika, wengi wanahaha huku na kule, rika moko seketenikalamanda, ni sababu hawataki kujifunza kwa Yesu, hawataki kujifunza kwa Yesu. Ripoko sakalimanda rimokotanangaramanta. Baba, nataka nijifunze kwako, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ripoko sakamanda rabata. Hebu chukua nira laini ya Yesu, nira laini ya Yesu, kuramakata la mashondorobosata, na mzigo wake ni mwepesi. Ripokotonomokodabanda, mzigo wa Yesu ni mwepesi. Heri nitulie mahali nimwombe Mungu wangu, nitulie mbele za Bwana, niutafute uso wake, nisikie mapenzi yake. Robote nikanamanda, nasikia kelele kila kona, lakini Bwana, Bwana Mungu wangu, wewe ni yote katika yote. Rimokote nikalamanda rabate ribromokote nikalamanda rabasabate nikeleberia. Mwaliko wenye neema, njoni, njoni, njoni. Ribokoromonda ramasakapate nikalamanda ribromoko sekepete nikalamanda. Asili yetu ya kibinadamu inatufanya tupite kwenye changamoto mbalimbali, lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili kuna Mwaliko Bwana, kuna mwaliko Bwana wa kumjia Yesu riko moko poko sekete, kuwa mtumishi wake na kutii maagizo yake, maelekezo yake. Ripo kotenakalamandorosa yatakuweka huru kutokana na mizigo mizito. Rama kapoko sekepete tenika lamanda rama sopotonoko lobokotenika na manda, kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha haya. Ropromokopoko tenika lamanda robobobo setenika labarianta dabadikanta robromosakatanika labara. Waibrania 4:16 anasema, na tukikaribie kiti cha neema tupate rehema wakati wa shida. Ramasondo robokotanekalamanda. Kuna kiti Yesu amekaa, kuna kiti Yesu amekaa kinaitwa kiti cha neema. Anasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Iko neema kwa Mungu, ndio maana anatuambia njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rimokopoko sakateni ndarabata. Ili ndilo neno ambalo Mungu amenipa kwako asubuhi ya leo, ya kwamba huo ulio mzigo ulioubeba usiendelee kuwaza sana. Yesu amekuja kwa ajili ya kukupumzisha, akupe amani. Rimo kosenderebeta mora. Nasikia mtu anajiuliza, sasa nitafanyaje? Mbona tatizo liko bado mbele yangu? Anza rohoni, anza rohoni, anza rohoni. Mtwishe Yesu fadhaa zako, mtwishe Yesu mateso unayopitia, mtwishe Yesu robokotananda na mazata. Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki yake, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Anza kuamini ndani ya moyo wako, haki yako inakuja. Lakini unapowaza moyoni kwamba itakuwaje, nitatokaje, mbona siwezi, oh, unapoteza haki yako mbele za Mungu. Haki, Mungu anaangalia moyo wako. Moyo wako unaongea nini saa hii? Oh, ramasepete, ongee sasa. Moyo wako useme, Bwana, nakutwisha huu mzigo, peke yangu siwezi. Asante Bwana mabwana, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule. Ninatamani mtu apate raha asubuhi ya leo, mtu apate raha popote pale, mtu apate raha. Oh, iwe mchana iwe usiku, upate raha, kwa kuwa mzigo wako Yesu ameuchukua na nira yako imevunjika, umepata nira mpya laini. Oh, na mzigo mwepesi niliko moko sandana masata. Sema na siku yako upate baraka zako. Ubarikiwe na Bwana. Ni mimi mishonari wako Asajile Masika. Amen.